Yo, ukipitia bana kwenye mitandao ya kijamii kuna moja ya story ambayo imekuwa ikiendelea, ni moja ya story ambayo inamhusu Harmonize sana sana, ukipitia kwenye Insta story yake. So kuna moja ya ujumbe ambao ameuweka msanii Harmonize kwenye Insta story yake, ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwa wanaosema sijui, wacha kumwongelea mwenzio, tumieni akili basi, au hata uelewa wa kawaida, kwani nimejihoji, nimeulizwa kuhusu yeye, mlitaka nijibu kuhusu nani? Siwezi mwongelea kwa mazuri because hata afanye mabaya 100 siku akitubu Mungu anakusamehe, ndivyo vitabu vinavyosema. Yes, so hata ukimfanyia mtu mazuri 100, mwishoni ukimtendea ubaya, mazuri yote yanafutika. Kila mtu anajua kwamba alinisaidia nikiwa naanza hii safari na nilimpa heshima zote. Sio stori mpya. Nilipoanza kushaini zaidi, akaanza tena kupambana kuniua kimuziki. Ndiyo mada iliyopo mezani, kunilipisha milioni 600. Maana yake aliuza heshima yake yote. Sijafanya hivyo kwa msanii yoyote aliyepita mikononi mwangu, tena kipindi ambacho sikuwa na kitu kabisa. Kuniimba kwenye ngoma zake ni kutangaza rasmi kuwa mimi ni mshindani wake. Nao tatu, kuwashawishi akina Angela Ibra, sijui kuwatafutia wanasheria ni kuififisha Konde Gang, kwa kuwa anajua kabisa umefanyika uwekezaji mkubwa, sitoweza kuende kuwa shida. Vijana wengine nitakata tamaa ili abaki yeye mwenye lebo peke yake. So kifupi, mwambieni yeye aachane na mimi. Siku akiachana na mimi hutonisikia na nyanyua mdomo wangu binafsi. Najua alipaswa kupewa heshima kubwa sana, especially kwa hii nafasi nilionayo nao kwenye huu muziki, ila kaiuza na bado anaitaka tena. Ukitaka kujua bado he is think of me, nikuulize tu, Mapua ni mbunge, kafuata nini redioni? Interview yake inahusiana na nini? Wala hatoi wimbo kama hajatumwa. Siku Mapua akinyamaza, sina time ya kumwongelea kabisa, la sivyo haiishi mpaka iishe. La mwisho kabisa, huyo mnayemtetea ndiye aliyevujisha video yangu ya utupu. Alitoa amri isambazwe, alimwagiza Baba Levo asambaze ili nikose ubalozi wa benki niliyokuwa nafanya nayo kazi kipindi hiko. Pia alijua kwamba nitakufa kimuziki kwa stress na msongo wa mawazo. Kiniona siku nakutana naye namsalimia, sijui nini, jua tu I'm very strong na sipendi kukaa na vitu moyoni, ila ukweli ni kwamba hastahili hata salamu yangu. So huo ni ujumbe ambao alikuwa ameuandika Harmonize kwenye Insta story yake. So ipo hivyo, sijui mdau utakuwa na kipi cha kusema kuhusiana na hii. Utashusha komenti yako, utakuja kupita nayo. Chao.